Mwili ambayo imepatikana hapa, ukiona kwa jamaa aliuliwa akatupwa hapa. I think hata kichwa imemwagiwa acid. Jamaa ameuliwa kifo ya kiunyama. Ndio cameraman usiende huko. Kuna penye hapo kuna nini hapo, kuna nguo ya black imekavwa na wakafunika na matawi. It's so sad na hatujui nini ili happen. But ukiona mtu ameuliwa amekaa hapa, amekaa hapo zaidi mpaka harufu imeanza kutoka. So kuna msichana alikuwa I think anafanya sijui nini, amepata mwili then aka raise alarm.
Alikuwa anavuta bangi.
Alikuwa anakula dawa.
Hey, alikuwa anavuta bangi, alikuwa anachoma hapo kando, maybe harufu ikapiga yeye, akaona mwili, ndiye akaita Riguru.
Alikuwa anakula emisala.
Riguru amefika, naona hata maaskari wamefika, maneno iko sawa.
Maskari amefika. So ndivyo kijana amesema alikuwa anakula emisala. So akapatana na mwili. So watu wameitana, hata chief ameita chief. Chief wote ndio yeye amefika kwa wakati.
Tuko na chief pia.
Yes.
Kuna pia wazee wa kijiji wameona, at least wame raise alarm, ndio maskari wameingia. So chief, kama uko na jambo unaweza ongelesha wananchi.
Sina jambo, ni mambo tu ya kiajabu. Kwa sababu mtu mwenyewe bado hajulikani, hakuna kitu unaweza ongea kama hujui mtu. Ya kwanza DCI vile wanafika wa scrutinize, alafu investigations zikifanywa tutajua, but so far so good, hatujapata ripoti yoyote within township location kwamba kuna mtu alipotea. Hatujapata ripoti kama hiyo unless kama itajitokeza leo. So wacha tungoje ripoti ya DCI.
Kabisa.
So majamaa ni hivyo ni kime happen, lakini mi mwenyewe nimeona mwili, lakini though hatuwezi wapeleka pale kuona mwili. I think hata kichwa yenyewe sijui wamemwagia acid ama ni nini, hata macho haionekani kila kitu, so it's so painful. So kina hao mama wako hapo wanaona
Naona hata mwili imeanza kunuka.
mwili umeanza kunuka pia, maskari ndio umefika kwa wakati. Yeah. Usi.